Tangazo, akaunti yangu ya TikTok imefungiwa. Hivyo basi, kesho asubuhi tutatakiwa kuvaa vazi jeusi mtaa mzima na hakuna kula nyama. Amfaaye mtu kwenye matatizo hali wali mkavu. Nilikuwa naomba, naomba, naomba kwa sababu nimewachekesha zaidi ya miaka 5 sijui 6. Nyinyi kunifurahisha kwa hiki kipindi, mnaona shida gani? Kesho asubuhi narudia tena.
Kama hawataki kunipa akaunti yangu, basi wanipe hela zilizomo. Akaunti na milioni 5 wanazikumbatia za nini za kwao eh? TikTok mmenifungia akaunti yangu sawa, basi nipeni hela zangu. Hivi nikiwashtaki hao watamlaumu nani hawa? Naona hawanijui vizuri. Kuweni na huruma, amoni niko sehemu za hatari gorofani huku, nikijirusha nikajinyonga je? Nipeni akaunti bwana.
Yes, wananiita Koi Mzungu aka Pesa aka Money, na hii ni Picha Challenge. Nipo na mwanangu hapa Steve aka Mweusi, na kuonesha picha. Ukipatia jina la huyo mtu au hata nafasi yake ya kazi, nakupa shilingi 10,000. Ukikosea nachukua 10,000 yangu.
Ila niulize wa Tanzania.
Ndio.
Usiniulize watu wa nje.
Ah, wa Tanzania.
Ah,
Huyu ni nani?
Alikiba.
Alikiba.
Alikiba Lete Alikiba.
Mzee wa hiyo mnaendana. Nichukue 10,000 kirahisi sana. Uko tayari tuendelee na challenge?
Sasa hapa nikisema labda
Leo ukisema nini? Mbona unaanza kuniandaa?
nimekumbwa na dharura labda. Tu.
Dharura katikati ya challenge. Tulia challenge iishe.
Tu.
Huyu nani?
Kinga kweli kwa si mheshimiwa.
Ni mheshimiwa ndio, ila anaitwa nani?
Mheshimiwa nani huyu anamuita nani huyu? Huyu nani huyu? Nani?
Utaelekea unamjua sana.
Hebu mwingine.
Ina maana umeshakosa.
Anafanya kazi serikalini.
Wewe ndiye anafanya kazi serikalini, ila ni nani?
Serikali nyingine.
Jamani, huyu ni mheshimiwa kama anavyosema. Kweli ni mheshimiwa, lakini mpaka sasa hivi hatujajua ni nani. Steve, otea aji sura haiji. Mwangalie vizuri.
Nakuja kama inatoka hivi. Anavaga miwani, tatizo hapa kuna muda mwingine siku nyingine anavaa miwani, siku nyingine na leo hajavaa, yeye ndo amenichanganya.
Kwa leo kwa vile hana miwani umeshindwa kumjua.
Labda kama
Kwa hiyo umeshindwa kumjua. Naomba 10,000 yangu.
Waziri.
Haya ni makubaliano mpaka sasa bado.
Waziri ndio.
Ndio, ehe.
Waziri.
Ehe.
Waziri wa nishati na waziri wa
Waziri wa nishati na madini. Ni nani eh? Njoo Steve, njoo. Njoo, lengo ni umjue pia. Eh? Okay, njoo hapa. Huyu ni waziri wa mambo ya ndani. Anaitwa Ahmad Masauni.
Masauni ndio bwana, nipo elfu yangu Masauni kwa mheshimiwa.
Ni waziri wa nini?
Jue mheshimiwa.
Ni waziri wa nini?
Masauni bwana, huyo hujui kwani waziri wa nini bwana mheshimiwa. Steve sio mtu wa maana. Ile nini nanisubiri?
Watu wanasema Steve sio mtu wa maana.
Polepole sasa. Wewe kama ndio mnavyotuchekesha.
Eti Steve.
Kadogo hapo hapo.
Wanasema wewe sio mtu wa maana. Kile ni nini kinakusubiri?
Na unaenda kupanda.
Yaani ndege limetoka huko linakuja kusubiria wewe.
Ndege likubwa.
Koi, unaenda kupanda nini?
Ndege.
Panda, panda.
Twende kule.
Naenda kujisaidia kwenye ndege. Yaani nipande kwenye ndege nisiweke historia.
Excuse me.
Mimi nipande kwenye ndege nisijisaidie. Waliweka historia. Umewahi kwenye ndege?